Habari, kwa majina naitwa Philbert Nagabana Mashaka, ni mkurugenzi wa taasisi ya Amka Kijana Mtanzania Organization, lakini pia ni mkurugenzi wa Jeshi Media TV. Lakini ukiachana na ukurugenzi, mimi ni mwandishi na mwalimu wa masuala mazima ya elimu dunia au elimu ya maisha. Niko hapa kutoa elimu ambayo ni elimu ya ujasiri, kwamba ujasiri una utafasirije au ujasiri kwako ni kitu cha aina gani? Nitatoa maana ya ujasiri, nitatoa aina za ujasiri, lakini pia nitaweza kueleza sababu zinazopelekea kukosa ujasiri, lakini pia nitamaliza na njia za kukusaidia wewe kukuongezea ujasiri. Tukianza na maana ya ujasiri, ujasiri ni ile hali ya kukabiliana na hali mbaya zinazohusisha hatari au maumivu. Lakini pia kuonyesha ujasiri mara nyingi hufikiriwa kuwa kukabili hali kama hizo bila woga, lakini pia kuna kuhusisha kuzikabili licha ya woga. Aina za ujasiri. Wengi wanatamani kuwa na mafanikio, lakini cha ajabu hawana ujasiri kwa kufikia ndoto zao. Bila kuwa jasiri ni ngumu sana kufanikiwa sehemu yoyote. Ujasiri ni kuweza kutenda licha ya kuwa na hofu, lakini pia ujasiri sio kutokuwepo kwa woga. Kiasili, kila binadamu huwa na hofu na woga pale anapotaka kufanya jambo jipya au jambo fulani. Sasa kitendo cha kuthubutu bila kujali hofu au woga kwa mtu ndiyo kinaitwa ujasiri. Ujasiri ni kuwa mtu mkubwa kuliko matatizo yako au kuliko matatizo ulionayo yanayokuandama au kukabili. Unapokuwa na matatizo unajiona wewe ni mkubwa kuliko tatizo lenyewe. Jione kama uko juu ya anga na unaiona dunia ilivyokuwa ndogo. Shabaha yetu ya leo kujua aina mbili za ujasiri ambazo mtu akiwa nazo zitaweza au zitamsaidia kumfanikishia au kupata mafanikio fulani ya yale anayoyahitaji. Tunazo aina mbili, tunazo aina nyingi za ujasiri, lakini tutaweza kuelezea baadhi ya aina ambazo ninazo tatu hapa. Aina ya kwanza, aina ya ujasiri ni ujasiri wa kuanza au kuchukua hatua. Watu wengi hawajiamini, ndio maana hawana ujasiri wa kuchukua hatua. Ili ujenge ujasiri huu wa kuchukua hatua, unapaswa kuanza kujiamini wewe mwenyewe kwanza kwamba unaweza kufanya makubwa kwenye kile unachotaka kufanya. Lakini aina nyingine ya pili ni ujasiri wa kuendelea. Ili uwe na ujasiri wa kuendelea, unapaswa kuwa na hamasa au hamu ya kutaka kufanikiwa. Bila ya kuwa na hamu ya kutaka kufanikiwa, ni rahisi sana kuhisi jamii, kuishia njiani. Pana picha pale mtu anapokuwa hana hamu ya kitu fulani, anakuwa anajituma mpaka apate kitu hicho, ndo hamu yake iishe. Ukiwa na hamu ya mafanikio, utapata ujasiri wa kuendelea au kuanza. Hatua ya kuchukua leo, unahitaji ujasiri wa aina mbili. Ili uweze kufanikiwa, jitoe kwenye ujasiri huu na utakuwezesha kupata kile unachotaka. Ujasiri wa kusimama mwenyewe. Huu pia ni aina ya ujasiri ambayo imeshinda wengi na imeshinda watu wengi. Watu wengi wameanguka kwa kuachwa na kitu au mtu fulani ambaye alikuwa akimpa sapoti au akiwa kama sapota fulani ambaye alikuwa kama nguzo kwake. Lakini ndugu, kama huna ujasiri wa kusimama mwenyewe katika shughuli au kitu chochote unachokifanya, kufanikiwa kwako ni ndoto. Cha kufanya, unatakiwa ubadilike leo kwa kujenga ujasiri wa namna hii. Lakini tutaweza kuangalia sababu zinazopelekea kukosa ujasiri. Tunazo sababu nyingi ambazo zinaweza kumpelekea mtu kukosa ujasiri, lakini tunaweza kuangalia sababu ya kwanza ni woga, lakini ya pili hofu, kupoteza, kutengwa na kuachwa. Nifanye nini ili niweze kuwa na ujasiri? Njia bora ya kuwa na ujasiri ni kufanya kile kinachokufanya uwe na hofu au woga.
Kuachwa na kupoteza. Njia za kukusaidia wewe kuwa na ujasiri ni pamoja na kufanya mambo yanayokutia wasiwasi, kufanya mambo au vitu vinavyokutia wasiwasi au unavyohisi ni vigumu kukabiliana navyo, au kukabiliana na hofu na kuzishinda kunaweza kukuimarisha na kukupa ujasiri zaidi. Lakini pia njia nyingine ambayo inaweza kusaidia wewe kuwa na ujasiri ni kukabili na kujieleza. Kuwa na ujasiri kuhusisha kukubali wewe ni nani na kujiuliza kwa ukweli. Jifunze kujitathmini na kuonyesha mawazo yako. Lakini njia nyingine ni kuwa na mtazamo chanya. Badala ya kujishughulisha na mawazo hasi au woga, jaribu kuwa na mtazamo chanya. Weka lengo la kuonyesha fursa mbadala ya hatari na kuamini katika uwezo wako na kukabiliana na changamoto. Lakini njia nyingine ni kujifunza kutokana na changamoto. Badala ya kuepuka changamoto, jitahidi kukabiliana nazo. Kukabiliana na changamoto na kuzishinda kunaweza kukusaidia na kukuinua na kuimarisha ujasiri wako. Tathmini mafanikio yako ya baadaye na uangalie ni nini unachohitaji. Tunazo pia faida za kuwa na ujasiri au faida za ujasiri. Tunaweza kuangalia faida tano za ujasiri. Faida ya kwanza, ujasiri unatusaidia kushinda vikwazo. Faida ya pili, ujasiri unatusaidia kutetea kile tunachoamini. Lakini faida ya tatu, ujasiri unatusaidia kutimiza malengo. Faida ya nne, ujasiri unatusaidia kushinda dhiki. Na ya tano, ujasiri unatusaidia kuwa tayari na matukio au vikwazo vya maisha. Sifa za kuwa na ujasiri au sifa za ujasiri ni pamoja na uvumilivu, kuazimia, bidii, ushujaa na kuthubutu.